Naona pia wote mmekuja hapa, endeleeni. Mkuu wa mkoa na timu yako, naamini mtabaki hapa kuendelea na shughuli hii. Sisi tuko tunafuatilia hali hiyo na tutaendelea kutoa taarifa kwa mkuu wa nchi ambaye anahitaji kupata taarifa za kila hatua, tutaendelea kuwasiliana naye. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kadiri alivyotoa salamu za pole na anawahakikishia kwamba hili na sisi wasaidizi wake tutahakikisha tunawajibika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba hali hii inarejea. Baada ya kusema haya machache, niseme tu sasa kwamba leo hii tunaona ujenzi mpya. Ni vyema tukaimarisha ujenzi huu ili tusipate madhara kama haya. Hatuwezi kusema lolote juu ya jengo hilo kwa sababu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu ambaye yuko kwenye kamati ya maafa wataendelea mpaka dakika za mwisho, na baadaye wafanye uchunguzi waone chanzo ilikuwa ni nini. Kama jengo tunalo kwa muda mrefu, miaka mingi, lakini hili linabomoka leo, chanzo ni nini? Watakuja kutuambia ili waishauri serikali namna mzuri ya kusimamia ujenzi huu unaoendelea kwenye maeneo haya. Lakini pia wanaosimamia ujenzi mpya wahakikishe ubora wa majengo haya unakuwa muda mrefu wa miaka mingi, ili watu wafanye biashara, kwa sababu Kariakoo leo ndio soko la kimataifa linategemewa na nchi zaidi ya 10 jirani na nchi yetu. Kwa hiyo hali hii tutakuja kuizungumza baadaye. Kwa sasa turuhusu uokoaji uendelee. Ndugu wana Kariakoo, ndugu wa Tanzania, hebu tuendelee kuungana na watu wa uokozi wafanye kazi yao ili hatimaye tupate idadi kamili ya Watanzania, idadi kamili ya mali, hasara za mali, hasara za ambazo tunaipata kwa binadamu wenzetu. Hiyo tutakuja kutoa taarifa na vyombo vya ulinzi. Asante sana, nawatakia kazi njema ya uokozi iendelee. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Masauni, injinia, na wewe ni injinia, hebu simamia timu hii tuhakikishe kwamba tunaweza kuokoa maisha ya walio wengi zaidi. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Maafa na Uokoaji, endeleeni. Mahitaji yote yasemwe ili yapatikane kwa haraka zaidi.